Si tulie babe, kwanza ni kusurprise.
Hiyo ball unataka kuniambia, unaniambia ball mimba ama unaniambia what?
Si ball ya mpira, ball ya niko na mimba yako babe.
Uko na mimba yangu. Sasa unataka kuniambia uko na mimba yangu, ulienda lini ukapima, ulijuaje uko na mimba yangu?
Eh, nimepima usiku hata niko na picha ya nini ya test kit.
Nani alikwambia hiyo mimba ni yangu? Sasa unajuaje mimba ni yangu? Au kama unajua eti mimba hiyo ni yangu?
Babe, sasa unataka kuniruka ama ni aje?
Uliona ulikuwa na
Hey guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, leo tuko maeneo ya Thika. Tumekuja kufanya ile kitu. Na niko hapa na mrembo mmoja ambaye ameweza kunitafuta, sijui amenipata aje, atatuambia anaitwa nani na amenipata aje. Yes, na nataka tumsaidie vipi, au sio? Yes, how are you?
I'm fine. Naitwa Linet ama Stylish Wanjiku. Nilipata namba yako kupitia your bio hapo TikTok account. As I was scrolling through the videos nikapatana na video yako venye unasaidia watu loyalty test. Nikasema acha nikutafute uweze kunisaidia pia mimi niweze kujua ka na date ama najidate.
Oh, unataka kujua kama wewe ni side chick kama wewe ni main chick?
Eh, side chick ama main chick ndo nataka kuelewa leo.
Okay, ni sawa. Mimi nafanya hiyo kazi by the way na nitakusaidia kama uko tayari.
Eh, sawa, nitashukuru sana ukinisaidia.
So uko tayari?
Eh, niko tayari.
Unajua sasa kwa harakati, unajua mimi natoka far, nilikuwa naomba tufanye kitu yenye mimi wanafanya, uta call boy wako. Are you ready?
Eh, niko ready kabisa, nimejipanga.
Okay, ni sawa. So nataka uchukue simu yako uweze kumcall boy wako.
Eh.
Kisha nataka umprank kwa uko pregnant. Hiyo ndio kitu mimi wanafanya simple.
Eh.
Alafu tuweze kujua kama atasema vipi.
Sawa.
Okay.
Nimwambie niko pregnant.
Nataka umprank kwa uko pregnant. Unajua hiyo ni kitu rahisi yenye boy anaweza, wenye unaweza mshika nayo kama anakupenda ama hakupendi, unaelewa?
Eh. Eh, ni kweli.
Yeah. So nilikuwa naomba uchukue simu yako umcall. Sijui kama uko na credit ya kutosha.
Eh, iko ya kutosha. Nilikuwa nimejipanga nikikutafuta.
Okay. So guys, like huyu demo anasema amenipata through my TikTok account. Ukienda kwa bio hapo utapata my number. Iko everywhere by the way, iko YouTube, iko TikTok. Kando na hivyo pia nitaweka hapa chini namba yangu ndio muweze kunipata kwa haraka. So wewe pia ukitaka kufanyiwa hii kitu unaweza ni call. Mimi niko tayari mahali popote, mahali huko mimi nitafika nikufanyie. Yeah, tunataka tusafishe ma streets, watu wakuwe wasafi. Au sio? So ukimcall utaweka loudspeaker.
Eh.
Boy wako anaitwa nani?
Anaitwa Timo.
Anaitwa Timo.
Yeah.
Nikuulize by the way, umemeet na boy wako last when?
Tumemeet lastly hapo last week.
Last week.
Eh, last week hapo weekend.
Na kuongea kucommunicate kwa phone umecommunicate na yeye sana?
Communicate na phone huwa tuna communicate kila wakati lakini hatujaweza kuongea for the past 3 days.
Oh, for the past 3 days.
Yeah.
So unaamini kuwa boy wako anakupenda real ama hakupendi?
Mi najiaminia ananipenda, lakini kuna ile saa zingine inafika mtu anajishuku, so niko ile ya leo nataka kujua kaa ni real ama si real.
Ndio mbona umenitafuta? Unajua ndio ufike unitafute by the way, inaonyeshana kuwa maybe boy uamini boy wako.
Eh, ni kweli iko unaamini mtu lakini huwezi muaminia yote, so kuna ile before muamini yote lazima kwanza umpeleke through a test. Eh.
Okay. Hiyo ni poa basi, nilikuwa naomba mcall, alafu uweke loudspeaker ndio at least to record voice.
Eh. Eh. Eh.
So guys, stay tuned, make sure you subscribe. If you are here for the first time, make sure you subscribe, like, una comment pia tujue zaidi, unaelewa? And if you are a returning subscriber, please consider watching. Weka loudspeaker. Weka loudspeaker. Kama inaingia.
Jana.
Hello babe.
Yes, mambo.
Poa, uko poa?
Niko fiti sana, unaendeleaje?
Eh, mi niko poa, labda wewe.
Pia mimi niko fresh bana. Si nimekumiss mazee, ni aje umetulia hivi?
Eh, pia mi nimekumiss. Ni aje uko? Siku nyingi hatujaongea jana. Uko poa?
Hatujaongea jana, imagine. Ni kama ulienda ukaenda ukapata mtu.
Eh. Hapana, siwezi mi nakupenda, siwezi jaribu mtu mwingine.
Kwa kusema unanipenda sana babe.
Eh, nakupenda babe.
Ni nini inaniacha like inanipenda?
Eh, iko hivi.
Eh?
Leo niko na surprise yako, nataka kukusurprise.
Niambie basi surprise gani hiyo mzuri?
Si ujaribu kuguess kidogo.
Mzuri ama mbaya? Ah,
Nataka kukusurprise leo.
sawa sawa, ni surprise tu mimi, I'm just waiting.
Are you ready?
Niko very much ready baby, si unajua?
Uko sure uko ready?
Niko ready, mimi niko ready kabisa.
Guess what babe?
Yes.
Guess what?
Niambie, sitaki kuguess, nataka unisurprise wewe mwenyewe.
Oh babe, Niko pregnant.
Yes. Ati uko pregnant?
Nilipitia kwa pharmacy jana jioni.
Eh.
Nikabuy test kit.
Eh.
Juu nimekuwa na two signs kidogo nikaona like kuna vile si feel poa, nikasema hebu niende ni
Unataka kuniambia ati uko na ball ama uko na nini?
Situlie babe, kwanza ni kusurprise.
Ah ah, hiyo ball unataka kuniambia, unaniambia ball mimba ama unaniambia what?
Si ball ya mpira, ball ya niko na mimba yako babe.
Uko na mimba yangu. Sasa unataka kuniambia uko na mimba yangu, ulienda lini ukapima, ulijuaje uko na mimba yangu? Nani alikwambia hiyo mimba ni yangu?
Nimepima usiku hata niko na picha ya nini ya test kit.
Sasa unajuaje mimba ni yangu? Au kama unajua eti mimba hiyo ni yangu?
Babe, sasa unataka kuniruka ama ni aji?
Uliona ulikuwa na watu wanasema nini?
Si babe, nimekwambia ni yako aki babe, ni trust.
Mimi hiyo mimba sio yangu, hata kama unaniambia kitu kama hiyo, mimi sitaki kusikia hizo story, ni za ujinga. Au kama unaniambia ati kuna mimba yangu, nani alikwambia ati mimi nazalisha?
Ati za ujinga babe, surely Timo.
Ulijuaje mimi nazalisha?
Si ni yako, sasa unataka kuanza kuniruka ama ni aji?
Sasa kwani unaniambia aje mimba ni yangu? Mimi tangu nianze kudate na wasichana, nimedate wasichana wengi lakini sijaiwapea mimba. How come wewe unakuja hapo nianze kuniambia ati mimba ni yangu? Are you the first one nimedate na yeye? Hiyo mimba sio yangu bana.
Guy babe, unaweza kuniongelesha hivyo aki babe?
Enda utafute mtu mlikuwa naye. Kwanza mimi hata hatujakaa na wewe almost one month.
Mimi nilikuwa nadhani utafurahi babe hata ukisikia sasa hizi ni gani umeanza?
Sasa nifurahi na nini? Hiyo ni kitu ya kufurahia kweli, my friend? In fact, I don't want to listen such kind of nonsense. Hiyo ni ujinga unaniambia. In fact, mimi sinanga hata mbegu ya kuzaa mtoto. Unaanza kuniambia eti uko na mimba yangu. Mimba yangu ni ulitoa wapi? Tulikuwa tumelala na wewe lini?
Guy babe, sasa unaongea hizo ni gani aki actually Timo?
Hiyo sasa ndio kitu ulikuwa unaniambia eti ni surprise. Hiyo ni ujinga bwana. Toka hapa kwanza, hata hii simu naweza kata. Sitaki hiyo ujinga. You are just telling me nonsense.
Sasa imekuwa ujinga tena, sio ni surprise. Hata unapaswa kuwa unafurahi sahi.
Surprise gani? Mimba gani hiyo? Mimba gani? Kama ulikuwa unaenda kuzurura huku unafanya umalaya wako, umekuja hapa kwanza kuniambia eti babe, sana niko na mimba. Mimba gani? Mimba gani hiyo?
Are you for real babe?
My friend, sitaki hiyo ujinga. Hiyo mimba sio yangu. Enda tafuta mtu alikupatia hiyo mimba, ukae na yeye na muishi na yeye. Mimi sitaki story zako. In fact, sikuwa nimekuambia, nilikuwa na demu mwingine hapa. So kama unataka hata anaweza kumuonesha ama anaweza kumwambia muongee na yeye. Sitaki hiyo ujinga unaniambia. Mimi sikuwa nakupenda in fact. That is why niliona huyu demu utakuja kunianza kunifanyia fanyia ujinga ujinga. Juu ulisikia niko na do.
Ni sawa.
Nini unataka kuniambia? Hiyo ni ujinga bwana.
Ni sawa tu.
Wewe nakata hii simu, sitaki ufala. Hiyo sio mimba yangu my friend. Enda tafuta mtu alikupea mimba. Saa hii mimi hata sijui kama nazalisha. Nimedate wasichana wengi sana, sijaijua kama niko na mimba, naweza peana mimba.
Ha, babe, leo nimekujua, nimekujua, nimekujua Timo. Kumbe ukuangi unanipenda hizo siku zote? It was just but a prank.
Sasa ati unaniambia ilikuwa nini?
Inakuwa prank, like nilikuwa nataka kujua kama ni ukweli unakuanga unanipenda ama unapenda watu wengine huko nje, na leo nimejua siko peke yangu.
Sasa wewe unataka kuniambia na unaniprank juu?
Ah, mi usiniite babe, don't babe me, I'm not your babe again.
No, hata mimi nilikuwa na pia.
Mi usiniite babe.
Kwani unaniprank aje?
Tumeachana sahi sahi.
Prank.
Actually tumeachana ni hivyo.
Hapana babe. Sasa usikize nikwambie.
Imeisha. Mi si babe, umeniita malaya.
Pia mimi nilikuwa nakuprank juu.
Mi ni malaya sasa.
Sasa si usikize nikwambie kwanza. Unaweza kama hivyo basi leo tupige story.
Hakuna kitu nasikiza tena. Nilikuwa nataka kujua kama unanipenda na nishajua ukweli.
Kuja basi leo tupige story juu. Sasa hata mimi nilikuwa nakuprank.
Hapana, siwezi kuja kwako tena.
Hata mimi nilikuwa nakuprank.
Mimi hata nasahau njia ya kwako kutoka saa hii, hata sitaki kujua kwako ni wapi tena. Na kusahau, hata tukipatana kwa njia usiai niangalia. Ukipatana na mimi urudi ama una change direction.
Sasa nawezaje niache nikuache aje sasa?
Umesikia?
Mbona nikuache sasa unaanza kuniambia bwana nitembea?
Mimi nimeachana na wewe. Ni hivyo, usiniongeleshe tena kutoka saa hizi, hata ufute namba yangu.
Ah, hapana, wewe ni bibi yangu, in fact nakupenda. Hiyo story pia mimi nilikuwa na epa kidogo nione venye una react.
Ah, mimi sikupendi. Nishakujua.
Huyu boy wako ako wapi?
Anakaa nini Makongeni.
Na kama Kongeni?
Eh.
Ah, sasa umemjua, si ndio?
Hey, nimejua aki nakushukuru sana aki nimejua ukweli. Nimekuwa nikijidanganya for many days aki napendwa. Ndio anajaribu kunipigia na siwezi chukua calls zake tena kutoka saa hii.
Si ungepiki usikie anasema nini ama?
Mimi sitaki kuchukua calls zake tena. I thank God nimepatana na wewe. Umenisaidia sana aki nikajua kuwa najidate. Nime waste time yangu yote nikikaa na yeye nikijua napendwa.
Hujawahi mprank kitu kama hiyo, si ndio?
Sijai mprank tena. Nilidhani hata atafurahi akisikia niko na ball. So ni hivyo naweza react.
In case ingekuwa ni real.
Ama wewe pia unaweza kuwa unamcheat.
Hapana, mi si mcheat, niko loyal kwake tu.
Uko sure?
Niko sure niko na yeye pekee.
Ushaimshika na mtu yeyote anakucheat yeye?
Sijaimshika, lakini kuna ile huwa namshuku juu hapendi nishike simu yake.
Oh, wewe unamshuku shuku, si ndio?
Eh.
Sasa leo unafaa kuwa makini basi.
Nimeshukuru sana aki, nimejua ukweli.
Okay, ni sawa. Sasa unajua mi hiyo ndo by the way nasaidia watu hivyo. Maybe kama sijui kama utanichukulia maubaya ama utani appreciate.
Sijachukulia kwa ubaya, mi na appreciate sana.
Mpaka umerusha umeharibu specs zako.
Hata Ni sawa, haina shida, acha ziharibike kabisa, hata sizitaki tena.
Sasa ndio wewe bado ana call.
Asiwezi chukua calls zake, mi nimeachana na yeye.
Wewe sasa unaharibu tena unaongeza kuharibu.
Hizi naenda nitupe huko. Ni alikuwa amenibuyia, lakini hata sitaki vitu zake tena. Kitu inahusiana na yeye sitaki.
Yeye ndo alibuy hiyo.
Yeye alikuwa amenibuyia hizi, lakini sitaki kitu yoyote inahusiana na yeye.
Ndio ana call si
Nashukuru sana umenisaidia. Siwezi chukua calls zake.
ungepick tu tusikie anasema nini?
Ah ah. Ni hivyo, imeisha hivyo.
Ah. So guys, imekuwa hivyo by the way. Yeah. Me guys, make sure you subscribe, like, comment and share. Bado siamini kama bado watu wanafanya hivi by the way. Yaani kukubali ball, eh? Ni kitu ingine hard sana kwa wanaume. But okay. Bye bye for now. Make sure you subscribe, you like, you comment, you share. Let me see you in the next episode. Bye bye.